Ama kwa sababu lunch imechelewa kidogo na nini. Okay. Mimi naitwa Izzo Bizness, ni msanii wa Bongo Flava, nawakilisha Mbeya City na hiyo inajulikana. Mimi kwanza nawashukuru Plus, namshukuru bosi Rama kwa hii platform, kwa sababu kwa Tanzania pia ilikuwa inaonekana wasanii wa Bongo Flava ama Bongo, msanii yeyote anayeimba kwa mfano anaweza sekta nyingine ukiachana na kuimba anaweza kaenda kufanya maigizo, hiyo ndio ilizoeleka hivyo. Lakini kuna watu ambao walishangaa kwa mara ya kwanza kuniona mimi na kuwa kama host kwenye show. Lakini kwa Ulaya nafikiri Marekani mnaona watu wakina TI wana mavipindi, au sio? Wakina Busta, Fat Joe na wasanii wengine wengine wengi. So show yetu inaitwa On Air na ilikuwepo misimu miwili ambayo imepita, lakini msimu huu inakuja upya kama kampeni yetu ambavyo inasema zaidi na zaidi. Na katika huu msimu mpya tumepata vichwa vipya pia. Jimmy Jamal nafikiri wengi mnamfahamu. Amekuwa kwenye hii game ya utangazaji muda mrefu, amejiunga kwenye chama letu pia, lakini tuna mwanadada anaitwa Niffer na nitawapa nafasi pia ya wao kujitambulisha kwa ufupi, then tutaeleza malengo yetu hasa katika burudani ni nini na nini lengo letu sisi kama On Air hasa kwenye hii entertainment industry. Jimmy karibu, then Niffer nafikiri utamalizia.
Habari zenu. Mimi naitwa Jimmy Jamal, wengi wanajua kwa JJ, but you can still call me the best boy in town, and I'm happy kuwa family ya Plus. You know, it's always a dream kutoka nafasi moja kwenda nyingine. Wanasema good, better, best, never let it rest till you're good, become your best. You become your better and your better become your best. So we're here to make it big. That's what I can say. All in all, asante kwa familia nzima, na I think we got a big job to do.
Niffer, by the way, Niffer kama mnavyomuona, na nafikiri hao watangazaji wengine wa kike huko walipo taarifa wataipata kuanzia leo. Niffer amekuja kuua. Na sijui kama inaruhusiwa kusema hivyo kwenye TV. Niffer, muharibie.
Okay. Miaka 5, 7 au miwili nyuma, sikuwahi kuwaza kama nitasimama mbele ya watu wote hawa, kamera zote hizi, na nikapata nafasi ya kushika mic ya Plus TV nikiwa ni moja kati ya harakati ya kufanikisha ndoto zangu. Kabla hata ya kusema habari zenu, naomba kwanza niwakumbushe kitu kwamba hakuna umri ambao mtu amewekewa kwamba utakapofikia miaka 40 ndo utaanza kufanikisha ndoto zako. I am just 21 years old, 21. Na naweza nikajiona kwamba ni mdogo. I am even shivering right now kwa sababu nina furaha, najisikia ni wa kipekee sana. Lakini zaidi na zaidi ni kwa sababu nipo katika mikono salama ambayo ni Plus TV pamoja na DSTV. Lakini sio hivyo tu, pamoja na watu wote ambao nitakuwa nikifanya nao kazi, I feel very honored. My name is Niffer. Nitakuwa mmoja kati ya host wa kipindi cha On Air ambacho kitakuwa so very good. Oh my God. I feel like crying right now. This is going to be the best TV show you have ever seen. I'm telling you. Hakikisha kwamba unafuatilia Plus TV. Maybe ilikuwa ni TV ambayo watu hawajaanza zaidi kuitilia mkazo. But I promise, with me, Jimmy Jamal is a business, we're going to make it happen. It's going to be a very, a very good and great thing. Hatuna uswahili, hatuna uzungu. We are natural. But our things will keep you thinking about us every day. Na kuhakikishia utakuwa ukikaa unafikiria On Air ni saa ngapi? On Air leo wataongelea nini? Sisi ni watu ambao tumekuja kufanya kazi na tutakuwepo kwa ajili ya kufanya kazi. Please, we beg for your support.
Endelea kuwatch DSTV, kifurushi nadhani 99,000 tu, unaweza ukatupata vizuri. Thank you so much. I love you and fight for your dreams. Hakuna wakati zaidi. Hata kama unapaka makeup, hata kama unauza nini, just do it. One day you're gonna be like me. I feel so happy.
Eba, naona ameongea 99,000, watu wanaweza wakaogopa kidogo. Lazima tuiweke sawa. Plus TV inapatikana ndani ya DSTV channel namba 294 kwa kifurushi cha shilingi 19,900 tu, sio 99,000 kama alivyosema yeye. Kwa ni 19,900 tu.
Na naomba utusamehe bosi, kwa sababu unajua Gift nani eti Gift, Nifa Mnyamwezi sana. Nifa yani hiyo 99 kwake sio issue, lakini shilingi 19,000 kama alivyosema bosi. So lengo kubwa la kipindi chetu, ukiachana na kuleta burudani iliyo bora, lakini kuwasaidia pia wasanii ambao wanataka kutimiza ndoto zao. Mimi nikiwa kama mmoja ya watu ambao wapo kwenye industry, saizi imekuwa ni ngumu sana kwa msanii anayeanza kupata hiyo platform kutokana tu na ukuaji wa kiwanda, au sio, na namna ambavyo muziki umekuwa kiujumla. So sisi kama On Air, jambo la kwanza tutajitahidi sana kusaidia wasanii ambao tunahisi kabisa wana uwezo, ana video ambayo ina deserve kupigwa kwenye TV, tutamsupport kwa 100%. Hilo ndo lengo letu kubwa, au sio? Kwa sababu sisi wenyewe tumefika hapa tulisaidiwa, so tumeamua kuangalia macho yetu sana kwa hawa wasanii ambao wanahitaji support kwa namna moja au nyingine. Na show yetu nafikiri muda hujabadilika bosi, ni ule ule muda wetu, ni saa 10 mpaka saa 12 jioni kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Na kuna mambo mengi kama namna ambavyo slogan inasema zaidi na zaidi, kuna vitu vingi vitaongezeka pia hata kwenye show yetu pia. So ndugu waandishi wa habari, kwa sababu mmefika hapa, tunaomba mkasambaze hili injili ama hili neno letu. Na kama natoa ofa pia, kwa sababu hata nyinyi siku hizi waandishi mnakuwaga kama sio msanii basi una mdogo wako, tunaweza tukafungua show kwa pamoja pia siku hiyo, nafikiri inaweza ikawa vizuri zaidi. Nilisahau kumtambulisha my man DJ PK, yeye ndo atakuwa DJ wetu kwenye On Air. Mtu ambaye anaweza akawa analalamika, lakini pengine mwenzake anaona ni fresh. Kwa kuwepo kwenye media na kufuatilia, kwa sababu media yenyewe ina kitu kinaitwa music department. Kazi mpaka ichezwe kwenye media, media hawachagui, hakuna ubaguzi kwamba hii kazi hatutaki kuicheza kwa sababu tuna ugomvi naye au nini, lakini timu ya music department wanapopitisha kazi ya msanii kunakuwa na utaratibu wa huo wimbo kuchezwa kadri inavyotakiwa. Kwa hiyo sijaelewa lawama sometimes zinatokaje, maybe mtu anahisi hajapata airtime inavyotakiwa, lakini ujue wasanii tuko wengi, au sio? Hatuwezi tukakucheza leo tukakucheza kesho tukakucheza kesho kutwa. Kila mtu anakula kwa nafasi ambayo inakuwepo kwamba leo tumemcheza huyu, kesho tutamcheza huyu na hivyo. Kwa kuhusu lawama, nafikiri ni vitu ambavyo vipo havikwepeki, lakini kwa media vitu ambavyo wanazingatia, kazi yako itachezwa endapo itakuwa ina ubora wa vile viwango ambavyo vinahitajika. Hilo ndio jambo ambalo nimeliona kwenye media. Na kuhusu kubalance muda kwamba nipo kwenye muziki, nipo kwenye utangazaji. By the way, umesahau pia nipo kwenye maseries yanakuja DSTV very soon ya 3 na la 4 napiga soka, nacheza namba 6. Umeshaelewa? Napiga namba 6. Kiungo mkabaji. Umeshaelewa? Kwa hiyo ni vitu tu ambavyo unavipanga. Siku zote watu wanaendeshwa kwa ratiba. Ushaelewa? Unakuwa na ratiba yako safi kabisa, unajua kwamba nahitajika nikafanye kipindi, nahitajika nitoke niende mazoezini, nahitajika nitoke nikarekodi, yani ni vitu ambavyo vinakuwa kwenye mtiririko wa ratiba. Kwa sidhani kama ni shida sana.